Na shida?
Unanisikia sasa?
Aya, nakusikia sasa. Hebu tueleze ni nini hii ilitokea?
Eh.
Hatunasema ulipatikana.
Gidi, nakwambia nilipatikana, hii ni maajabu ya Musa.
Hey. Sasa wewe married woman ulikuwa unafanya nini na mtu nje ya ndoa?
Okay, mume wangu kwa Nairobi, alikuwa anafanya Nairobi na mimi nakaa Kitale.
Eh. Ah.
Eh.
Sasa hakuwa na kujanga.
Ah, alikuwa anakuja but si sana. Sasa kuna jamaa alikuwa ananitaka. Huyu jamaa alikuwa ananikatia. Sasa harakati kunikatia nikamkataza, lakini hakutaka kusikia. So mi nikaona hapo huyo ako mbali, hebu aje nijaribu. Kumbe kujaribu ndio kushikwa. Hiyo wakati hizo nikamwambia mume wangu mimi nashika simu, lakini sasa huyu jamaa nikawa tu sijui ameniingiza aje box hivi, tukaenda naye kwenda naye mahali alafu ya harakati mume wangu akakuja, hakuniambia kama amekuja kwa nyumbani.
Mzee akatokea hapo.
Mzee akatokea bi nikaenda, mzee akatokea, alikuja ghafla tu, akakuja kwa nyumba. Mi saa ile nimeenda outing, ni date,
Umeenda date.
Nimeenda date, watoto wameenda shule, mi nimeenda date, tukamiti na huyo jamaa, tukakula tukakunywa. Harakati ya shughuli ya kutaka kusoma katiba. Hiyo saa ni maajabu ya Mungu. Unajua mume wangu huwa ni mwombezi.